Sasa almost malipo yote advance payment alishapata, na hata haya maombi aliyopata almost kama alivyosikia ni it's almost 85% ya amelipwa.
Ndio mkuu. Yeah, yes, paid.
Sasa kuna sababu gani tusifanye kwa kasi?
Ndio.
Kwa sababu wote tunajua hili eneo ni eneo ambalo lina kipindi kirefu cha mvua, na mvua ikinyesha inanyesha mvua kweli, huwezi ukafanya chochote. Kwa nini sasa hivi asitumie nguvu nyingi kufanya kazi ili at least mvua iwe inakuja, shughuli zote ambazo hazitaathirika na mvua ndo azifanye, lakini shughuli ambazo anajua, kwa mfano kama hapa ikinyesha mvua hatafanya.
Ndio.
Yani tungekuta hapa really panaonekana pako busy, lakini tunaona ni sijui, lakini panaonekana panajengwa tu kama kawaida. Sasa yale maeneo ambayo ana uhakika ama nyinyi mnayafahamu kwamba hatajenga kipindi cha mvua, maana mvua nadhani hapa mwezi wa 10 wa 11, kwa hiyo maanake atasimama tena, alafu tutakuwa na kisingizio cha kupata extension ndefu.
Ndio.
Sasa ni bora yale maeneo yote ambayo ni muhimu yakafanyika kipindi hiki yafanyike, lakini pia kama inawezekana, na nadhani iwe hivyo, aongeze vifaa. Akishaongeza vifaa, lakini aongeze pia muda wa kufanya kazi. Yako maeneo tumetoa maagizo wanafanya kazi usiku, yaani kazi ambazo zinafanyika usiku zifanyike kazi usiku, kwa sababu kama tumemlipa hatuhitaji tena aje kuomba extension ambayo haina sababu. Kwa malipo yaliyofanyika nadhani kulitakiwa tuone serious yuko busy.